Gilly Bonny Online TV.
Wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika ngazi za mitaa, waheshimiwa wananchi wa Igawilo na maeneo ya jirani, bonde zima la Uyole, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kibali chake kuongea na mimi leo na watu wema sana wa Igawilo. Nimepata fursa ya kuwasikia wote waliotangulia kuzungumza, nikaona wote wamejua nini maana mageuzi, wanajitambua na wana historia. Nikajiuliza, hawa wananchi wenyewe waliokuwa wanatusikiliza, yawezekana wanauelewa wa majukumu ya mageuzi kuliko mimi Mbowe. Katika misingi hiyo, mimi nawahutubia nini? Tayari watu wa Mbeya mnajitambua, watu wa Igawilo na mitaa yake mnajitambua, mnatambua namna ambavyo tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti.
Amina.
Ni hivi ndugu zangu, tulijenga vyama vya mageuzi kwa gharama kubwa, na ujenzi wa vyama vya siasa ni haki za kikatiba, haki za kisheria na haki za wananchi. Lakini akatokea kiongozi mmoja akalewa na madaraka, akatumia vibaya mamlaka yake, akapiga marufuku kazi ya vyama vya siasa, kinyume kabisa kabisa na sheria. Katiba ya nchi inatambua kwamba Tanzania ni nchi ya mfumo wa vyama vingi, na tukatunga sheria namba 5 ya mwaka 92, sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo kazi za kisiasa kwenye nchi ni haki za watu, ni wajibu halali. Akaja rais ambaye hakushinda kura 2015 uchaguzi wa rais, Lowassa alishinda uchaguzi ule, na Magufuli anajua hilo. Kwa hiyo hasira yake baada ya kujua kwamba alishindwa 2015 akaingizwa Ikulu kwa wizi wa kura, hasira zake zikahamia kwa wapinzani. Akaanza kushughulika na wapinzani, akawauliza wenzake, imekuwaje wapinzani wamekuwa na nguvu kiwango hiki? Kwa sababu moto uliokutana nao kwenye uchaguzi huko haukuwa wa kawaida. Wakamwambia mojawapo ya vitu vilivyopandisha sana upinzani ni bunge live. Wakati ule wananchi walikuwa wanaangalia bunge Dodoma, mimi nikiwa kiongozi wa upinzani bungeni na kina Sugu na makamanda wengine kadhaa. Namna tulivyokuwa wabunge wa upinzani wanasimama na sera za kuichachafya serikali kwa niaba ya wananchi, wananchi wengi wakaanza kutamani siasa ya vyama vingi. Na actually kipindi cha bunge live kilikuwa kinaangaliwa kuliko hata mpira. Uongo kweli jamani? Watanzania wakawa na hamu ya kuiangalia bunge. Matokeo yake, cha kwanza akaagiza kuanzia leo hakuna kuonyesha bunge live. Si mnakumbuka?
Ndio.
Vipindi hivi, bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi, sio mali ya rais. Wabunge ndio wanaolipa, wanaopanga mlipe kodi kiasi gani. Wabunge ndio wanaojitamini elimu yako, elimu ya mtoto wako, ajira yako. Hawa wanatunga sheria hata za kunyonga. Na hawa wabunge ni wawakilishi wananchi. Unawakataza wananchi washangalie bunge lao kwa sababu unajua unafanya uhuni wa kiserikali kukilinda Chama cha Mapinduzi. Kama kufanya bunge live haikutosha, akapiga marufuku mikutano yote ya siasa ya vyama vya siasa, akaharamisha. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema akacriminalize, kwamba kufanya siasa, mikutano ya siasa, viongozi na wananchi kujadiliana maisha yao. Hapa ni mjadala wa maisha yetu.
Haki ya msingi kabisa kabisa kwa binadamu. Huyu bwana mkubwa kwa ubabe tu akapiga marufuku vyama vya siasa kufanya kazi zake kwa mujibu wa katiba. Na askari wetu hawa polisi nao wakatekeleza maagizo ya rais bila kujali kwamba rais amevunja katiba, rais amevunja sheria. Mwaka 2016 ukaisha, hakuna mikutano ya vyama vya siasa. 17, 18, 19 tukaingia uchaguzi wa serikali za mitaa. Anasema sasa njooni mshiriki na sisi tushindane kwenye uchaguzi. Hebu fikiria, umeizuia timu kufanya mazoezi kwa miaka 4, alafu naambia ingieni uwanjani tugombanie kombe. Si uenda wazimu huo?
Kweli baba.
Tukaingia uchaguzi wa 2019 bila kufanya maandalizi ya mikutano. Kama haitoshi, shauri ya kuogopa sanduku la kura, hakukuwepo na uchaguzi. Akatoa maelekezo nchi nzima kwamba mtu yoyote upinzani asipitishwe, mkate tu.
Bila sababu baba.
Uongo kweli jamani? Ikawa wagombea wetu kwa zaidi ya 98% wamekatwa nchi nzima kwa sababu za kitoto. Tukaamua kujitoa kwenye uchaguzi ule. Na CHADEMA ikishajitoa, vyama vingine vya upinzani navyo vikajitoa. Wakapita wao wakajipeana vyeo na watu ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Sasa ukaja mwaka 2020 ndio likawa balaa zaidi. Badala ya uchaguzi tukauona uchafuzi.
Amina baba.
Na nilizungumza hili ili Watanzania mnapokwenda kupiga kura mjue mna hasira. Mnapaswa kuwa na hasira kwa sababu haya ni maisha yenu. Viongozi wanatakiwa kujua wanapata uongozi wao ni dhamana dhidi ya wananchi hao. Nakumbuka uchaguzi wa 2020 haukuwa uchaguzi ule, uhuni. Sasa ndugu zangu, watawala wanapaswa kujua wakati wote kwamba maisha yetu haya kuna mwenye naye,
Amina baba.
kwamba hata ukilindwa na mapolisi na helikopta zinapita juu, hakuna rais nchi hii alishalindwa kuliko Magufuli. Uongo kweli? Lakini Mwenyezi Mungu alimuondoa kiulaini tu, kama mafua ilipitia hivi pap pap. Mungu akatusaidia kukata shauri. Oho, watu walikufa, watu tulifungwa, watu walinyang'anywa mali, watu wakahamia nchi za nje, watu wakanyang'anywa kila kitu. Nchi hii watu wakawa hawana amani. Wengine hatukufa, lakini cha mtemakuni tulikiona. Yule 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 yule. Lakini Mungu ana miujiza yake. Mungu ana miujiza yake pap pap. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Sasa tunasema viongozi wote wenye dhamana ya maisha ya watu, vilio vya watu hawa Mungu anajibu sana. Watu wananchi wakatoka machozi ndani ya mioyo yao, Mungu ana njia mbalimbali za kujibu sala.
Amina baba.
Tunamwambia Samia na wengine wote walioko madarakani, simameni kwenye haki, watendeeni watu haki, rejesheni furaha ya taifa, otherwise Mungu atafanya maamuzi mengine. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Sasa tumerudi tena kwenye uchaguzi. CHADEMA na UKAWA, vile vyama tuliunda UKAWA mwaka 2015, tulikuwa na wabunge 115 ndani ya bunge, tukarudishwa sifuri. Tulikuwa na madiwani Tanzania nzima zaidi ya 1108, tukarudishwa sifuri. Tulikuwa tunaongoza mitaa ya miji mbalimbali ya Tanzania 30%, tukarudishwa sifuri. Tulikuwa tunaongoza vijiji vya nchi hii 20% 27 tukarudishwa sifuri. Wacha wajumbe wa serikali mchanganyiko, wajumbe kina mama. Tuliongoza majiji yote makubwa katika nchi hii, kwa sababu watu mnaoishi mjini katika mazingira ya kawaida mnajitambua kuliko sisi tunaishi vijijini, si ndio jamani? Kwa hiyo unakuta jiji kama la Dar es Salaam lenye wafanyabiashara wakubwa, wasomi, tuliongoza jiji la Dar es Salaam. Meya wa Dar es Salaam alitoka CHADEMA. Meya wa manispaa ya Ilala alitoka CHADEMA. Kinondoni alitoka CHADEMA. Meya wa Mbeya, madiwani na meya Mbeya, tuliongoza Mbeya. Uongo kweli? Tuliongoza Mwanza, tuliongoza Arusha, Moshi, Iringa, Musoma kule Mara, Bukoba Kagera, Ukerewe, Hai, Karatu, Monduli, Tarime, Rorya. Tuliongoza maeneo mbalimbali ya nchi hii, Kigoma. Chama hiki kilikuwa tayari sasa kukamata dola. Hawa jamaa wakaingia woga, wanaogopa sana sana sanduku la kura. Kama kuna kitu kinawatisha CCM ni uchaguzi huru na haki. Wanajua hawana uwezo wa kushinda uchaguzi wowote ulio huru na haki. Tumewaambia tuunde tume huru ya uchaguzi, hawataki. Haya, tumekuja uchaguzi wa serikali za mitaa. CHADEMA tunataka wananchi wa Mbeya tusaidiane, turejeshe heshima ya chama hiki, turejeshe demokrasia kwenye ramani ya Tanzania. Huku nako wameangua. Afadhali mkoa wa Mbeya mnagombea wengi, mikoa mingine wameangua watu asilimia 60-70, lakini wagombea wao wote wanajua kusoma na kuandika. Kuna laana inawajia. Kwa ndugu zangu wa Mbeya, tuna wajibu mmoja mkubwa wa kurejesha uongozi wa CHADEMA. Na uongozi wa CHADEMA sio tu mamlaka ya kuongoza watu, ni uongozi wa kimaadili unaothamini shida za Watanzania, unaoheshimu wananchi, uongozi wa watu. Kwa hiyo wagombea wetu wote wanaokwenda kuomba nafasi mbalimbali za uongozi, hatuwatumi mkatafute ulaji, tunawatuma mkasimamie malengo ya kurejesha furaha kwenye nyuso na mioyo ya Watanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.